Lakini kama mnavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Moja ni swala la kujiandikisha. Kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 ni siku 10 za watu kujiandikisha kwenye madaftari yaliyoko kwenye vitongoji vyetu. Kila mtu hapa alipo ana kitongoji anachoishi. Kwa hiyo twende pamoja na muda wetu huu, tunakimbia kutoa huduma ya abiria, huduma ya usafiri. Tutenge muda walau muda mfupi, kila mmoja akajiandikishe na kumwambia mwingine akajiandikishe. Lakini kwa kuwa sisi ndio maafisa usafirishaji, tukawasafirishe watu kuwapeleka kwenye vituo huko. Kuanzia kesho saa 12 tunafungua vituo, wakajiandikishe. Naomba twende tukajiandikishe katika kipindi cha siku 10, kuanzia tarehe 11 ambayo ni kesho mpaka tarehe 20 tutafunga zoezi la kujiandikisha. Kuanzia tarehe 20 ya mwezi ujao wa 11 mpaka tarehe 26 ni kipindi cha wale ambao wamegombea kuchukua fomu waweze, wanaanza wao kujinadi tarehe 20 mpaka 26 watakuwa wameshachukua fomu, wanapita kwenye maeneo yetu kufanya kampeni kuanzia asubuhi mwisho saa 12 jioni mpaka saa 12 jioni ya tarehe 26 mwezi wa 11, na tarehe 27 tunaamkia kwenye uchaguzi kuchagua viongozi tunaoona wanafaa kutuongoza na kuunda serikali kwenye maeneo yetu tunayoishi. Gize kamanda wa polisi hapa umeongea, liko swala la watu ambao wanawavizia ndugu zetu hawa kuwakaba na kuwanyang'anya pikipiki zao. Haya matukio tuendelee kupiga doria usiku na mchana kuhakikisha kwamba hawa nao wanalindwa wakati wanafanya kazi yao. Na watu tuheshimu hii kazi, ni kazi kama zilivyo.
Na kukumbusha kwamba mnapofanya kazi ya bodaboda msisahau kuvaa kofia ngumu, sawa eh? Msipakie mishikaki, sawa eh? Ili kwamba utakapopata ajali iweze kukusaidia kwenye nini? Kwenye kujikinga usipate madhara zaidi, sawa sawa. Kitu kingine, msijichukulie sheria mkononi pindi mnapomkamata mhalifu wa aina yoyote ile.
Kwa kuwa ni wengi wamesoma na wamepata leseni. Sasa kuna baadhi ya watu hawajapata leseni. Sasa tunahisi hao wanaweza kukwamisha bodaboda wale ambao tayari wanaweza kupata mkopo. Na safari hii tumeambiwa kama ni halmashauri, kikundi cha bodaboda wote muwe na leseni, ndipo wanaweza kuwatambua kwa bodaboda. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu ukazie hili kama ulivyokazia mara ya kwanza kwamba vijana wasome, wale ambao hawajasoma mwalimu yuko hapa leo, wanaweza nao kupata nafasi kwa mara ya mwisho.